Naam, hujambo na karibu tena tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, katika wiki hii tumekuwa katika kitabu hiki cha Kutoka tukiangazia masuala mengi. Kuna mambo mengi ambayo tumeweza kujifunza pale na nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huo, na kwa sasa basi niruhusu basi tuweze kuendeleza, nafikiri tufikie kikomo, tuweze kuendeleza katika andiko hili, kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wake wa 13 kuendelea. Of course wacha tuanzie tu pale nipate kuelewa pale. Naam, mstari wa 13 Biblia inasema hivi: akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara, leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Maana hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, mnachotakiwa tu kufanya ni kutulia tu. Naam, mstari wa 15, Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanilia? Waambie Waisraeli waondoke waendelee mbele. Inua fimbo yako na kuinyosha juu ya bahari, maji yatagawanyika na Waisraeli wataweza kuvuka katikati ya bahari mahala pakavu. Mstari wa 17, mimi nitawafanya Wamisri kuwa wakaidi, nao watawafuatilia katikati ya bahari, nami nitajipatia utukufu kutokana na kuangamizwa kwa Farao na jeshi lake na magari yake na ya vita pamoja na wapanda farasi wake. Naam, nimefika mstari wa 17. Of course natilia uzito zaidi katika sura yake hiyo, mstari wa 10, sura 14 mstari wa 15, 16 na 17. Na kwa wakati wako unaweza ukaendelea pale mbele. Naam, kile ambacho naona pale ni kwamba of course tumeongea kuhusiana na vile ambavyo Mose alikuwa na ujasiri, lakini akafika wakati ambapo anatoa declarations, anawasema kwamba hawa wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Na Mose anaposema hivyo na kudeclare hivyo, hajui kile kitafanyika. Number one, watu wanakuja. Ukiangalia mbele, nataka tupate kuelewa scenario hii kwamba ni pahala ambapo walikuwa wamefika. Mbele kuna maji, kando kando kuna milima, hawezi pitia kule, nyuma kuna adui anakuja. Kwa hivyo wanafika mahala ambapo wamechanganyikiwa, wanashindwa. Wale adui ambao wanakuja, wanakuja mbio, wako na silaha, wako na farasi, yani wanakuja wako sawa. Sisi tuko kwa miguu, na hata wengine wao wamechoka, wengine wao wamekisha give up. Sasa Mose anaangalia hivi, alafu anawaambia, hey, wale wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Akafanya declaration. Niko sure baada ya Mose kusema hivyo, ndiposa ukiangalia mstari wa 15 anasema kwamba mbona unanililia? Ni kwa sababu Mose hakujua, alisema tu kila alihisi moyoni mwake na akamake hizo declarations, lakini hakujua itafanyikaje. Na ndiposa asubuhi ya leo nakwambia kwamba the how part achia Mungu. Wewe fanya kile Mungu amekuelekeza kufanya, kusema, sema, tamka na kinywa chako, make those declarations, lakini vile ambavyo itafanyika ni sehemu ya Mungu. Mwachie. Mose alimwachia Mungu. Na angalia hivi, ukisoma baada ya pale, baada ya Mose kufanya hizo declarations, ukisoma kuanzia mstari wa 15, Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnalilia? Of course, akasonga mstari wa 16, asema inua fimbo yako na kuinyoshea juu ya bahari, maji yatagawanyika na Waisraeli watavuka. Kwa hivyo anamwambia kwamba sasa hivi jumesha declare, sasa basi wacha mimi nifanye kazi yangu. Inua fimbo yako, maji yatawanyika. Naam, na yakitawanyika, of course juu hawa wanatembea kwa miguu, wale wengine watawapata. Kwa hivyo ikafika mahala ambapo akasema hivi katika mstari wa 17, mimi nitawafanya Wamisri kuwa wakaidi. Mungu mwenyewe anasema kwamba yani ili maneno ya Musa yatimie, atafanya wale wa Misri kuwa wakaidi, ndio waingie mahala ambapo hawafai kuingia. Na katika maisha kuna mambo unaweza kasema na Mungu akafanya mtu unashindwa, huyu mtu mbona anakaa hivi? Ni kwa sababu Mungu anaruhusu afuate tu, afanye mambo kijinga tu wakati mwingine pasipo kuelewa, ndiposa kile ulisema kipate kutimia. Wakati unapofanya declarations ni muhimu zaidi, kwa sababu ni kama unaruhusu Mungu kufanya kitu fulani. Maana hapa duniani Mungu ametupa mamlaka, ndiposa akasema kwamba nguvu ya uzima na mauti iko katika kinywa chetu, iko katika ulimi wako. Kwa hivyo yafaa uongee, unapotamka then naye umemruhusu afanye kile ambacho, maana ashatupa nguvu. Ni kama umefungua kampuni yako, wewe ni mdosi, alafu umeambia Manager, umechukua manager, umesema wewe sasa ndio umesimamia hii kampuni. So unapomfanya asimamie, ni wakati ambao wewe ukitokea kule, yeye ni mdosi, yeye ndiye anaambia watu wake, ameambia kwamba msikize huyu, umeenda labda Marekani, umeenda kule labda Uganda. So ukikuja kutembea unakuja kama mtu wa kutembea tu, unaangalia. Lakini akifika mahali akwambie, kuna huyu secretary, kuna huyu jamaa fulani mfanyikazi hapa ananisumbua sana. Akifika mahali aseme hivyo, then umuulize unatakaje, akwambie nataka huyu either tumbadilishe ama tumhamishe, tufanye hivi. Akikwambia na wewe ndio mwenye kampuni, utafika mahali ambapo sasa uta act ukijua kwamba yule niliacha kwa manager hapa, basi ameniambia huyu hayuko sawa, na ukichunguza unaona kuna ukweli, then moja kwa moja unachukua hatua. Lakini ukiona unaona ni kama kuna maneno, lakini bado manager anasema no, in fact kama huyu ndiye anakuanga hivi na kisani, lakini yeye ndiye hutengeneza pesa nyingi, so tuachane naye. Utaacha, utaruhusu tu akae. Kwa hiyo basi unapata hivyo ndio Mungu alitupatia ulimwengu, akasema tutawale nyoka na nge, tutawale hivyo vyote basi kama tunavyotawala. Kwa hivyo wakati tunafanya declarations, then naambia Mungu, hapa ingilia kati, Mungu hapa fanya hivi, fanya. Kwa hivyo ni muhimu sana. Importance ya kufanya declarations ni wakati ambao, ni kumruhusu Mungu atende, na vile atakavyotenda usitake kujua, kwa sababu ana njia nyingi za kutenda. Angalia Musa alitoa declarations zake na mwisho wake Mungu akatenda kwa njia zake. Alifanyaje? Alifanya jamaa wakawa kaidi baada ya kuingia pale katikati ya maji. Of course wanafika mahali ambapo juu wako na mbio kidogo, juu wana farasi, lakini inafika mahali ambapo miguu zinaharibika, magurudumu yanaharibika, lakini bado nao wanakuwa kichwa ngumu tu, wanakuwa kaidi, wanaendelea na safari. Baada ya Waisraeli kutoka, ndiposa akaambia Musa tena, inua fimbo juu, na wote wakaangamia. Utukufu ukamrudia Mungu. Na si kwamba utukufu ukamrudia Mungu tu, yale ambayo Musa alinena akiambia wana wa Israeli kwamba hawa wa Misri mnaowaona tena hamtawaona tena, Mungu alimake a way, yakakuja kutimia. Nawe pia, sometimes we declare things, we expect them to happen immediately. No, after making declarations there is a process. Kuna vile Mungu anatengeneza njia ili iweze kutendeka. Wengine itachukua muda mfupi, wengine itachukua muda mrefu, lakini be patient, maana huyu Mungu anaenda kutenda. Kwa hakika yeye ni mwaminifu, atatenda. Kwa hiyo popote pale ulipo, nikuhimize kwamba usikate tamaa. Kunaye Mungu, just make declarations, just ongea, nenea watoto wako, nenea familia yenu, nenea country yetu, nena tu, toa hizo declarations, tabiri yale ambayo ungependa kutabiri, nena kile ambacho unatamani kifanyike maishani mwako, nenea afya yako, nenea kazi yako, nenea biashara yako. Then ukishanena, usiwe na haraka unataka mambo yafanyike tu kwa pupa hivi. Hapana, tulia, ngoja Bwana atende, na Mungu ni mwaminifu, atatenda kwa wakati wake. Kwa hivyo lako tu ni kunena. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo. Wakati huu Mungu akutende wema. Kile watakiwa kufanya ni ku make declarations, alafu ache Bwana afanye yanayosalia. God bless you. I love you all. Bye bye.